Yes, leo Kachero ni kutokea NGARENARO jijini Arusha, ambapo hili eneo ukiliangalia nyuma yangu kuna barabara hii, lakini kuna barabara hii nyingine ambayo inaenda eneo linaitwa NGARENARO na huku kunaitwa Kilombero. Hii mitaa hii au hizi barabara hizi, kipindi hicho ilikuwa hupiti kizembe, ilikuwa ni hatari mno. Lakini kwa saizi kuna maboresho, kuna taa zimewekwa, lakini pia kuna lami zimewekwa. Hali ipoje? Hali ilikuwaje wakati huo? Kachero niko hapa leo nakupa stori zote, twenzetu. Mambo vipi?
Shwari baba, iko poa kabisa.
Uko vizuri? Nazungumza na nani?
Naongea na Aima K Mpole.
Ima nani? Ima nani?
Emanueli Karoli.
Okay. Bwana Emanueli, tunaambiwa kwenye mitaa hii kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa hukatizi kizembe kizembe. Hebu tusimulie ilikuwaje?
Ni kweli ulikuwa huwezi katiza hapa hii barabara kabla ya kuwekwa lami. Palikuwa pana matukio ya ajabu sana, watu kuibiwa, kuchoma visu. Ila kwa sasa hivi baada ya kuwekwa barabara hii lami, imekuwa na usalama wa kutosha. Sasa hivi unaweza ukatembea hata kwa mguu muda wowote, taa zinawaka, hamna shida yoyote.
Okay. Na hali ya ulinzi ipoje?
Ulinzi uko vizuri kwa sababu sasa hivi kuna ule security hao ndo wanafanya ulinzi, wana patrol kila mahali sasa hivi.
Hapa kuna mitaa mingi sana. Unaweza ukatuambia ni maeneo gani ambayo yalikuwa hatarishi sana wakati huo kwenye maeneo haya hapa?
Kuna hii mitaa ya Eso, shuka NGARENARO upande wa chini hapa, kuna Nairobi.
Kwa saizi NGARENARO ina sifa gani?
Sifa ni nzuri, sio kama zamani. Sasa kwa ukikatiza lazima hujui, huwezi kuingia kichochoroni au huwezi kuruka ufike Kilombero bila kupata misukosuko. Hakuna. Lakini sasa hivi uko huru.
Watu gani walikuwa wanasababisha misukosuko? Ni vijana, watu wazima, walikuwa ni watu wa
Ni vijana na vijana sasa hawa wazee hamna wala mama, ni vijana sana sana.
Walikuwa wanabeba silaha gani hasa?
Silaha za kienyeji tu, sime, mawe. Unaweza kupiga watajua ukaachia simu yako ukaondoka na usijue mtu.
Okay. Sio mchezo. Wakati huo ulikuwa huwezi kutafuta msosi kirahisi hivi.
Sio mchezo. Hamna. Au ukitaka toyo mpaka mtu akujue.
Eh?
Usikwenda na toyo ni toyo tu.
Yes, bwana, umewasikia maswahibu akishare nasi mengi ambayo walikuwa wanakumbana nayo wakati huo eneo hili la NGARENARO hapa hapa jijini Arusha. Leo Kachero niko huku mzee, kuna kibaridi fulani hivi, si mchezo. Bwana, mimi sina cha kuongeza, maana mengi umeyasikia, mengi wameshare nasi. Hadi wakati mwingine, kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.